Ushujaa chanzo chake natokana na uzalendo. Kama una uzalendo wa kile unachokifanya, haiwezi kuleta matokeo ambayo baadaye utakuja kuitwa shujaa. Hao tunaowazungumzia leo hii mashujaa waliokufa, walioumia, waliodharaulika kwa sababu ya nchi hii au kwa ajili ya amani ya ulimwengu huu, walikuwa na uzalendo wa dhati. Hivyo tuendelee kuwa wazalendo kwenye utendaji wetu, kwenye kila eneo lako la kazi, kwenye kila shughuli yako unayoifanya. Kama ni kulipa kodi, lipa kodi. Kama ni kukusanya kodi, kusanya kodi. Kama ni kutoa huduma, itoe huduma iliyo vizuri, ili uweze kuwa shujaa wa kesho. Hakuna shujaa wa leo hii tunayemkumbuka ambaye hakuwa mzalendo. Uzalendo wetu wa leo ndio utakaotengeneza ushujaa wa kesho. Nina mwaka mmoja Mafia, lakini leo hii kupitia watumishi naweza nikasema mashujaa wengi wamo kati yenu. Mchango wenu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nanyi ni mashujaa wa nini? Wa maendeleo haya ambayo Mafia yanapatikana. Even if shujaa wetu namba moja ambaye hata mkurugenzi amemweleza, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye anatoa miongozo, maelekezo pamoja na kuelekeza fedha, lakini kama sio subordinate wa huko chini, nyinyi kupambana pia, hayo matokeo yasingeweza kupatikana. Kwa hiyo mashujaa tunao, nafikiri na sisi tutakuwa mashujaa wa kesho yetu.
Ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ametuletea miradi ya ICU katika hospitali yetu hii, ametuletea mradi wa emergency, ametuletea mradi wa maternity, ambao yote hii ni katika lengo lile lile la kutunza afya yetu, kwa sababu hakuna ushujaa pasipo na afya. Na ndio maana sisi tukalichagua eneo hili ili tuje kuungana na maono yake ya kuhakikisha kwamba masuala ya ushujaa katika nchi yetu yanaendelea vizuri.
Njia ambayo tumeitumia mwaka huu kuwakumbuka mashujaa, mimi naamini imekuwa ni ya kishujaa kweli kweli, kwa sababu tumeweza kufanya kitu ambacho ni tangible, kinaonekana. Kwa sababu mwanzoni, kwa mfano hii kazi ndogo tuliyofanya hapa, kwa tunafikiria hizi mbao, hii eneo tutalisafishaje hapa, maana tutatafuta makuli labda tuwalipe hata 200,000 300,000, lakini kwa umoja wenu ndani ya sekunde mpaka sasa hivi siamini kama hili eneo sasa hivi hapa ni safi. Kwa hiyo kwa maadhimisho haya mimi nachukulia very positively kwa wakati huu, na ninawashukuru sana kwa kuitikia wito wa maadhimisho ya siku hii ya mashujaa.